Karibuni katika kipindi chetu cha afya na uzazi. Katika mwendelezo wa vipindi vyetu tuko na Dr. Bernard na mimi Sister Yusra. Dr. Bernard, tumezoea kawaida mwanamke anavyobeba mimba miezi 9 anategemea azae kwa njia ya kawaida. Lakini pia wako ambao kwa utashi wao binafsi wanatamani au kwa sababu za kiafya ambazo zinakuwa zimejadiliwa kabla, anataka kuzaa kwa njia ya upasuaji ambao kitaalamu tunaita caesareansection.
Yeah.
Lakini kawaida mama anapokuwa kwenye uchungu kuna masaa au tuna viashiria kadhaa ambavyo tunavitumia kutuonesha kama huyu mama anaweza kuzaa kawaida. Lakini inapobidi kuzaa kwa upasuaji ambao kitaalamu tunaita caesareansection, hapo ndipo taharuki inapotokezea.
Yeah.
Na tumewashuhudia mama wengi sana, atakwambia ngoja niongee na baba watoto, ngoja niongee na wazazi. Unahisi hii inapelekewa na nini?
Asante sana. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba unapokuwa umepata ujauzito kama ulivyokuwa umesema awali, ni kwamba kuna nyakati ambazo kama binadamu mtu anataka kujifungua kawaida, lakini kitaalamu tunasema kwamba sometimes ni ngumu kusema kwamba huyu anaweza kujifungua kawaida, huyu hawezi kujifungua kawaida. Na muda mwingine unaweza kujikuta kwamba mtu amejifungua labda mimba mbili tatu kawaida, lakini labda mimba ya nne amefanyiwa operation kwa sababu inawezekana labda kulikuwa kuna changamoto ya ukaaji wa mtoto na vitu kama hivyo. Na kama ulivyosema, mara nyingi inaleta taharuki pale mtu anapoambiwa afanyiwe operation. Sasa tunasema kwamba mara nyingi taharuki inajitokeza kwa wale wagonjwa au wamama ambao katika kliniki zao walikuwa hawana ile hali ya uelewa hivi vitu ambavyo tunasema kwamba kujifungua kwa njia ya kawaida, kwa njia ya operation, sio ni kwa matakwa ya daktari, ila ni kwa sababu tunasema kinga ni bora kuliko tiba. Kwa muda mwingine unaweza kujikuta mtu unaambiwa, bwana, kutokana na hali yako, kutokana na hali ya mtoto, basi ni vyema ujifungue kwa njia ya operation. Na kusema kwamba wa discuss na ndugu, mara nyingi hii ni kwa sababu mtu anahitaji ile moral support, kwamba mtu anaingia kwenye procedure, kwa hiyo muda mwingine anahitaji opinion ya mtu mwingine.
Support
Lakini mimi mara nyingi kwa upande wangu napenda kuwaambia wapate opinion ya daktari rather than mtu wa familia, kwa sababu unapopata opinion ya daktari inakuwa katika level ya kidaktari zaidi, sio feelings, kitaalam zaidi, sio kwenda kwa mhemko, kwa sababu muda mwingine unaweza kujikuta mzazi akakataa, lakini kiuhalisia mama na mtoto wako katika hali ambayo sio nzuri, ambayo mwisho wa siku inaweza kuleta changamoto.
au tunaita kitaalamu
Kwa hiyo unaweza kuona hata sisi tunapokuwa katika setting zetu za kuona wagonjwa, mama anaweza kafika wiki 36, 37, lakini ukaangalia labda urefu wake na ukubwa wa mtoto kwa sababu ya kutumia ultrasound haviendani.
haviambatani.
Kwa hiyo unamshauri tu, naomba tukuangalie njia tuweze kuangalia kama kuna uwezekano mzuri wa wewe kuweza kujifungua kwa njia ya kawaida. Kwa hiyo kipindi hicho sasa ndio taharuki inakuja kwamba mama hajaingia kwenye uchungu, lakini unaweza kutoa taarifa kwamba mama, kwa opinion ya daktari au kwa jinsi ambavyo vipimo vinavyoonyesha, kujifungua kwa njia ya kawaida unaweza ukajaribu, lakini chance ni ndogo. Kwa hiyo ni heri mtu ujifungue kwa njia ya operation moja kwa moja ili usi risk, usiweke vitu hatarishi hapo katikati.
Mimi nadhani turudi nyuma kidogo. Hakuna daktari au mtu ambaye anataka kumpasua mgonjwa bila sababu maalum.
Ni kweli, ni kweli.
Hiyo ni dhahiri. Kwa hiyo inapobidi, ina maana imebidi.
Yes.
Kwa vile basic yangu ni mkunga, turudi nyuma kidogo. Kama uliposema maumbile, nadhani ni vyema labda ueleze kidogo urefu wa kiasi gani unaweza kuzaa kawaida na ufupi kiasi gani unaweza usishindwe. Tuseme ufupi tutakuwa tumejejea. Tuseme kwamba kupungua kwa kiasi gani kwenye ile normal weight ya mtu ambaye anaweza akazaa kwa njia ya caesareansection despite kwamba labda weight hatuziangalii tuka consider sana urefu.
Yeah, sasa ukiangalia toka enzi tunaanza masuala ya udaktari, Yaani tafiti zilikuwa zinaonyesha kwamba mtu akiwa na kima cha chini ya 150, mara nyingi tunasema hawa watu sio candidate, watu wazuri wa kuweza kujaribisha uchungu, sawa.
150
Na ukiwa na zaidi ya urefu wa 150, wewe una chansi kubwa kujifungua kawaida. Lakini hizo ni tafiti kwa asilimia kadhaa.
kwa asilimia kadhaa,
Lakini sasa hiyo tunasema kwamba tunapokuwa tunaona wagonjwa hatu generalize kwamba ni watu wote itakuwa hivyo. Kuna watu specific ambao tunasema kwamba huyu ingawa ana kimo kidogo au kifupi cha chini ya 150, lakini inawezekana mwanaye aliyombeba pia ni mdogo.
akawa mdogo kwa akaweza kumsukuma.
Unaona? Kwa hiyo mtu akajifungua kama kawaida. Kwa hiyo sasa hivi hatuwezi tukatumia hiyo njia, inatuguide hiyo njia inatuguide kwamba urefu na kuangalia, kufanya vipimo, kuangalia nyonga na mama anaweza kujaribisha uchungu. Lakini kwenye practice sasa, kwenye uhalisia wake, unajikuta kwamba mtu ni mrefu vizuri kabisa na bado na mtoto ni uzito wa kawaida, lakini bado anashindwa kujifungua kwa njia ya kawaida, au akijifungua kwa njia ya kawaida basi anapata complication kubwa, labda amechanika vibaya sana, tunaita fourth degree tear, yani mtu amechanika mpaka sehemu ya haja kubwa. Kwa hiyo unajikuta kabisa kwamba huyu ana umbile zuri, lakini bado mtoto labda kilo 3 au 2.8 bado anashindwa kujifungua. Kwa hiyo sasa hivi mambo yanabadilika, hatuwezi tukasema kwamba tufuate tu system zile zile. Cha msingi ni kwamba onana na daktari ambaye amebobea ili aweze kukushauri vizuri.
Okay. Na pia kuna ile tunasema kwamba wakunga kwamba huyu ana kiuno cha kima, kwa hiyo hichi kiuno cha kima rahisi kujifungua, na huyu ana kiuno cha diamond, yani umbo la ya hizi inakuwa kama pembe tatu pembe tatu ile ya mstahili wa katikati.
Mm. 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 Yeah. Mm.
Lakini pia kwa ukitoka nje ya jamii, wao wanaamini mwanamke mwenye kiuno kikubwa anaweza kuzaa kawaida, na mwanamke alokuwa flat lazima azae kwa siza.
Mm. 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 Mm.
Lakini kwa sisi ambao tumekaa maternity inakuwa vice versa.
Mm. Mm.
Unaweza ukaona mwanamke ana maumbo makubwa akaishia kisu, na mwanamke ambaye tunasema treni imepita na akazaa kwa njia ya kawaida.
Mm. Yes. Mm. Mm.
Hebu tuambie hapa kwenye maumbile ya pelvic, eneo la kiuno kinahusiana vipi?
Mm.
Kidogo tu.
Yeah. Sasa sisi tunasema kwamba ukubwa wa mama ni ukubwa wa mtoto.
Sahihi.
Sawa. Kwa hiyo ukiona mama kwamba ana maumbile makubwa au yeye ni mnene, sawa, mara nyingi tunasema kwamba tuna suspect kwamba huyu mama anaweza akapata mtoto mkubwa.
Okay.
Kwa hiyo kuna kweli kuna baadhi ambao watu wana maumbile makubwa na wanazaa watoto wakubwa sana, kilo 4.5, kilo 5 na bado za kuzaa vizuri. Na ukiangalia kuna wengine wenye maumbile ya kawaida au madogo, sawa, na bado wanazaa pia watoto wakubwa. Umeona eh?
Na bila shida yoyote,
Bila shida yoyote. Kwa hiyo hivi vitu vya mtaani au maneno ya mtaani mara nyingi hayana uhalisia. Ndio maana tunasema kwamba unapotaka kwenda kuomba ushauri, omba ushauri kwa daktari, kwa sababu mtu anaweza kujikompea au kajilinganisha, mbona mimi ni mnene na nimezaa kawaida, au mbona mimi ni mfupi.
na nimezaa kawaida. Labda daktari, samahani, turudi hapo, labda tuende hapo kitaalamu kidogo kwenye umbo la kima na la diamond.
Mm, mm, mm.
Hii kidogo kuna watu wanayouelewa kwamba huyu manesi utawasikia ana umbo, ana nini ya kima, kwa anaweza kujifungua. Labda hiyo kidogo hiyo iongelee.
Yeah. Hiyo ni topic ndefu kidogo, lakini kikubwa cha msingi ni kwamba nyonga au mifupa ya nyonga au pelvis mara nyingi iko aina tofauti. Sasa kuna zile ambazo zinaweza kupitisha vizuri kabisa mtoto kutokana na jinsi ambavyo zilivyo, na kuna ambazo haziwezi kupitisha mtoto. Kwa hiyo kuijua au kuitambua ni ngumu mno, ni ngumu mno kuijua. Kwa hiyo sio rahisi kusema kwamba huyu ana kiuno cha kama wanavyosema kima au diamond. Sio rahisi kwa sababu huwezi kufanya measurement yoyote wakati tayari mtoto yuko ndani, kwa sababu kuna vitu vingine unabidi utumie x-ray, sawa, ambapo ukiwa mjamzito mara nyingi hatufanyi hiyo x-ray, labda kama kuwe kuna kitu ambacho kinakusukuma wewe kufanya hiyo x-ray, sawa. Sana sana tunakuwa tunapima nyonga kutumia vidole vyetu, sawa, kuangalia ukubwa, yes, kuangalia knuckles, kuangalia vimfupa kama vime Tokeza sana na vitu kama hivyo.
Au knuckles. Protrude. Okay, turudi hapa kwenye tunasema kiini cha mada kwamba mimi nadhani watu wengi sasa kwenye kuambiwa kwamba imefika muda fulani bila wao kujua kwamba wanajamii si tuna indicator ambayo tunaita partography tunaitumia kwamba watu wa afya tunaposema kwamba hapa ilipofika lazima uende kwa siza, ina maana kwamba tunataka kulinda maisha ya mama Kwa hiyo daktari hapa kidogo wape wanajamii waelewe kwamba daktari au mkunga anapotoka nje anaposema ndugu, kujeni karibu kwa ajili ya majadiliano kwamba mama anahitajika kuzaa kwa siza.
na mtoto.
Yaani hapa nitataka uambie jambo kwamba ni muhimu maamuzi gani wayafanye, la kwanza. Lakini la pili, nataka kuwe kuna mada maalum ya kuelekeza kwamba zile nahisi, zile unasema tunahisi au tunahadithiwa wa mama kwamba ukizaa kwa siza unaumwa na mgongo, ukizaa kwa siza una kidonda cha milele, unapozaa kwa siza hutakuwa na amani siku za baridi, unapozaa kwa siza umejitia uovu wa daima. Labda pia hizi uelezee uhalisia ili hata mtu asipate ile hofu, kwa sababu anapokuwa na hofu, siku za kawaida, hayo yote anaongea bibi, hayo yote anaongea jirani, yatanitokea. Hayo mambo mawili nilikuwa naomba uyaongee.
Mimi nafikiri ningeanza na la pili kwa ufupi sana, kwa sababu hiyo ni topic nyingine, lakini watu lazima wajue, usiangalie kesho kutwa au miaka 5 10 ijayo. Unapokuwa ni mjamzito na unapaswa kujifungua na njia sahihi, kama itakuwa ni njia ya operation, usiangalie nitapata nini na nini, kwa sababu tayari kiumbe kiko ndani, kitatoka tu either kwa miezi 8, 9 au miezi 10 kama watu wanavyosema, ukishafikisha wiki 40 wanasema ni miezi 10. Sasa kikubwa cha msingi, kuna vitu ambavyo unaweza kweli watu wakapata changamoto kweli kabisa. Kuna watu wanapata vidonda, makovu yanakuwa yanauma sana kipindi cha baridi, labda kutokana na dharura hawakuandaliwa, kwa hiyo mtu anafanyiwa tu kiholela. Kwa hiyo unajikuta muda mwingine makovu yanakuwa sio mazuri sana, au vidonda uponaji wake unakuwa sio mzuri sana, kwa hiyo wanakuwa wanapata changamoto. Hiyo ni kweli, lakini unapokuwa umeandaliwa na ukafanyiwa sehemu ambayo ni standard, ambayo tunatarajia kwamba mtu akushone vizuri, afunge vizuri tumbo lako, tunatarajia kwamba hayo yote ambayo watu wanayafikiria yasijitokeze. Issue ni kwamba kukiwa kuna dharura ndio vitu vingi vinajitokeza kwa sababu ya watu kutokujiandaa mapema. Lakini issue nyingine ni ya kwanza ambayo ulizungumzia, issue ya matumizi ya partograph, vitabu, grafu special kwa ajili ya kuangalia uchungu. Sasa kwa sababu sisi tunatumia hiyo, ni kitu ambacho kinatuongoza Tuweze kuhakikisha kwamba tunafanya kazi zetu kwa usanifu zaidi, kwa uweledi zaidi, kwamba hakuna kitu ambacho kinaweza kutokea kwa mama na mtoto bila sisi kuweza kutambua kabla.
Kinatuguide.
Kwa hiyo tunaweza kupredict kutumia hiki kitabu au partograph, graph hii kupredict kwamba mama uchungu wake ni mzuri, lakini huyu mama anaweza akaishia njiani asiende vizuri. Hiyo ndio issue kubwa.
Okay. Labda tu niseme kwamba kwa wanajamii kwamba kama unavyochagua kiatu duka zuri, jali na afya yako, enda kwa daktari bingwa aliye mzuri, sio mzuri wa sura bali techniques, yani na yule ambaye anakuwa recommended na watu wengi. Unajua tuna kawaida ya kupenda viatu vizuri, kupenda nguo nzuri, shughuli nzuri, lakini kumbuka mwili wako mithili ya gari. Unatakiwa uikatie insurance nzuri, unatakiwa uandae mazingira ya ndani na nje vizuri. Kwa mama akiwa na mimba, nadhani ajiandae kifedha, kiakili, kwamba anatakiwa aweze kupata huduma katika sehemu nzuri. Ninayeongea hapa nimepitia njia zote mbili, SVD na Caesar. Iko siku nitaelezea tofauti ya hizi vitu viwili. Asanteni, niwatakie jioni njema.
Asante sana.